Moyo na nafsi, jela ya mapenzi yake nashindwa toroka. Mauzauza, mauzauza, mbona yaishi? Sielewi, yani sielewi. Hivi mmeumbwa na moyo wa chuma mnavyomfanyia, mbona mmekosa huruma? Yeah. Maana ninayoyaona binafsi mimi nashindwa kuyasoma, maana hayaeleweki.
Yaani kwa umeridhika kabisa. Kwa moyo wako nimekutuma hivyo?
Ndiyo,
Yaani utakuja ubondwe bondwe wewe.
nipige tu ili roho yangu iridhike. Nipo tayari kwa lolote kwa ajili yako.
Takuja nikuue nipate kesi kwa Mama Samia. Au nikudunde?
Wewe fanya utakavyofanya ili roho yangu iridhike. Mimi naamini kuwa ukipigwa na mpenzi wako hausikii maumivu.
Dunia simama. Dunia simama. Hebu toka. Toka.
Hapana, mimi siwezi kuondoka.
Toka. Nikibadilika. Toka.
Salumu, usinifanyie hivyo.
Nimekwambia toka.
Hapana, mimi siwezi kuondoka hapa. Nakuomba unisikilize.
Nimesema toka.
Yani pesa umenifunza mengi, unaleta furaha, maumivu karaha wewe. Wewe pesa wapatikana wapi? Hiyo inayonitesa na kuninyima utu. Yani pesa inaondoa utu, mambo yamebadilika, mchana umekuwa kama usiku, yanayoendelea yanatisha. Dunia imeinama, binadamu kama mnyama, jambo la kuana limekuwa kama sinema. Pesa inashika sheria, maana upendo unanunuliwa, bila pesa huwezi heshimiwa jamani. Yani pesa umenifunza mengi, unaleta
Tatizo pesa, tatizo noti balia, tatizo pesa, tatizo noti nasema na kama pesa kashachukua ticha, na kama pesa kashachukua ticha, na kama pesa kashachukua ticha, na kama pesa kashachukua ticha.
Pole sana sister. Nimepata taarifa mama anaumwa. Ah. Nimeona sio mbaya kuja kuwatembelea. Vipi mama anaumwa nini? Maana mbona ghafla hivi hapa juzi tu nilikuja hapa mama alikuwa mzima. Na nimepita pita zangu tu nilikuwa natoka hivi katika mitikasi zangu. Nimesikia kwa Mama Jasmine anaumwa. Shida ni nini hasa? Na kwa nini mpaka leo yupo nyumbani bado hajampeleka hospitali? Mama anaumwa nini?
Yaani kaka, mwili tu unamsumbua, alafu kuhusu kwenda hospitalini, kaka, tatizo ni pesa. Yaani hakuna pesa ndani hata shilingi 100. Tunaishi tu kibabebabe hivyo hivyo tu, kila ugali na mlenda, maisha yanasonga. Mama mwenyewe tunamkorogea uji anakunywa, ndo inaisha hiyo.
Da. Pole sana Jasmine. Na kama tatizo ni pesa, ungenipigia simu. Namba nayo. Lakini sio mbaya. Kwa sababu leo nimepita kuja kukuangalia tu.
Sio mbaya, jioni nitakuja na chochote kitu ili nije nikugawie. Maana mama nimemuona katika hali hii. Da, hata mimi mwenyewe naumia moyoni kabisa. Kwa sio mbaya, labda nijaribu yeye mama mwenyewe kumuuliza. Eti mama, kwani hii hali imeanza lini haswa na nini kinakusumbua sana mpaka upo kwenye hali hiyo?
Kifua tu kinanisumbua, miguu, mwili unauma.
Yani pesa umenifunza mengi, unaleta furaha, maumivu karaha wewe. Wewe pesa wapatikana wapi? Iyo inayonitesa na kuninyima utu.
Shilingi ngapi?
100,000. 100,000. Eh. Au na wewe umekuja tu kunitesti testi. Si unajua mimi nimekufuata kwa heshima zangu. Kwa hiyo naomba unisaidie.
Ah bwana, kwa sababu wanaume tuliumbwa kuteseka. Teseka mwanaume, piga kazi mwanaume, ili mradi mwanamke apate pesa. Lakini kwa sasa hivi uchumi wangu umeyumba. Umeyumba, tatizo ni pesa mamangu, pesa zipatikani. Kwa hiyo 100,000 nitakupa kadhaa kwa matumizi. Nyingine nitakutumia kwenye simu. Au ulikuwa na shida nao sana?
Sawa, hamna shida. Wewe lete hiyo nusu, halafu nyingine utanimalizia kwenye simu.
Ndio wenyewe sasa. Lakini inauma. Hapo na ukizingatia wewe umeshaga kuwa mke wa mtu.
Kwani nipo naye hapa?
Salama haupo naye sana, nauma hela zangu nauma. Wewe ukifika huko wakati tu unakaa na mume wako huko, ukipata shida ndo unanifuata. Yaani ukipata shida unanijua kwamba nipo. Nikiwa na shida nikikufuata unanitukana.
Aisee, unanipa hela ama unipi? Mbona mimi nimekuja kwa heshima zangu? Unaanza tena masimango, masimango nini? Mambo si ndo kama haya bwana.
Shilingi ngapi?
Hii 40.
Ah.
Eh.
Utailipia hiyo.
Tailipia?
Eh. Nailipia hiyo.
Haya, hebu kwanza itulie huku.
Tatizo la wanawake sasa. Akipata chake anakusahau. Sasa hivi hapo kurudi. Yaani najua ukipata shida ndo utanikumbuka. Sawa. Japokuwa mimi moyo langu ninatoaga tu hela mimi, yani ninatoaga tu, nikipata hela natoa. Nikipata hela naenda kula na wana. Kawaida yangu. Ukinikumbuka fresh, mambo yatakuwa ni sawa kabisa. Sijui umenipata, lakini ahadi ni deni. Ahadi ni deni mamangu. Unachokiahidi kitekeleze. Unanijua akili yangu ni zero. Ukiikuta imechange unanijuaga. Unanijua vizuri kabisa, naweza kukuvuruga. Sijui umenipata? Kwa kuwa makini. Hela yangu haiendagi bure. Ebo! Ebo! Utaiona hii dunia hii imekuwa sahani, sio dunia tena. Mstatili kabisa. Jichanganye sasa. Langu hiyo. Imeisha hiyo.
Mesha hiyo.
Meisha.
Utanitafuta?
Nitakutafuta. Vipi?
Si utanitafuta?
Sikuelewi. Nitakutafuta. Wewe uelewi maana ya mtu kuambiwa atakutafuta.
Nishatapeliwa tayari.
Mimi nitakutafuta, nitakupigia simu.
Hapa nishatapeliwa, haina shida. Nishatapeliwa tu.
Wewe utatapeliwaje bwana, nitakupigia simu.
Nipigie. Sawa, sawa, haina shida.
Ah.
Karibu kaka. Karibu kaka, tupo.
Asante mdogo wangu. Mzee namkuta au kashatoka mitembezi yake, maana huwa hatulii.
Mzee hayupo, amesafiri na miezi mitatu hapa nyumbani haonekani. Mama pia ameondoka jana, amesafiri.
Hasani, tuko bwana.
Nakuona mzee umejirelax kinyama.
Niache kutulia, niko na shemeji yako hapa.
Mazingira tu yenyewe yanaruhusu uweze kutulia taa hivyo, ila unyama.
Nielekeze.
Sasa na unakumbuka kuna muda nilikupigia simu, yule mshaji bwana anahitaji tufanye kazi. Kwa kama vipi nini tunaweza tukapata muda tukazungumza naye afu mambo yakakaa sawa.
Okay, sawa. Ngoja ni basi nijaribu kumshirikisha na mpenzi hapa. Sasa mtu hapa unaona sana kuna issue fulani hapa nataka kuzungumza na sisi.
Ishu gani?
Tujaribu kumsikiliza basi.
Sawa,
Au unasemaje?
haina shida, tunamsikiliza.
Okay, babu, ongea, haina shida, wewe ongea tu usijali.
Ya, karibu ongea.
Ni issue serious kidogo kama unavyojua. Yule mshikaji amemind kujoin na group letu, kwa isingekuwa vema kama tusingempa muda wa kumsikiliza afu tukajua na yeye ana nini, amekuja na nini. Huenda mwisho wa siku tukashirikiana afu tukafanya kitu kizuri zaidi ya hiki ambako tunakifanya. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana experience, nishafanya naye kazi kipindi cha nyuma, yuko fresh. Mchongo huo ndo nimekuletea. Kwa sijajua wewe utanipanga vipi, lakini najua kila kitu kitakuwa sawa.
Oh, wow. Haina shida. Haina shida kabisa, nishakupata. Sasa mtu. Sasa tusikilize, sini bado zinaendelea. Hello guys. Kwa majina naitwa Samuel Daniel Masunga, ukipenda niite nani?
Salumu.
Au Ngosha Family mwenyewe hapo. Bwana, leo nimekuja kwenu hapa mbele ya kamera, nataka niwaambie kitu. Bwana, sisi tunapenda sana kunyanyua vipaji vya watu. Then kwa watoto, watu wakubwa. Na watu wengi wanatuulizia sana, mnapatikanaje? Bwana, usichoke. Ingia YouTube, andika Ngosha Family. Hakikisha hii sura unaiona hii mwanangu. Kuna wengine sasa hivi wakina Ngosha Family wamekuwa wengi sana. Wamekuwa ni wengi sana. Kwa hiyo ukiona hii sura usichoke. Cha kukwambia tunatakia namba ni watajie.
Watajie.
Bwana, tunapatikana kwa 06 80 81 29 90 au 06 58 87 36 98. Bwana, kipaji changu ndio utajiri wangu. Ndio hivyo, msichoke sana kutufuatilia. Ingia YouTube, search nani?
Ngosha Family.
Ah, amepoa. Soja. Search nani?
Ngosha Family.
Unatupata. Big up sana.
Ni pesa inaondoa utu, mambo yamebadilika, mchana umekuwa kama usiku, yanayoendelea yanatisha, dunia imeinama.
Dogo. Nakuona umerudi maskani yani siku hizi. Kazi ya uganga umeshaacha?
Ndio.
Mbona mapema hivi?
Kwa ajili babu amesharudi.
Hii? Amerudi babu?
Ndio.
Sasa nisikilize. Sawa, kama amerudi babu sheria. Alafu unaona naivuta hii?
Ndio.
Siku nikakukuta unavuta na kuua. Usitamani kabisa kuvuta sigara ndugu yangu. Usijua nisikia chali yangu. Usivute nini? Usivute nini?
Bangi.
Siku nimekukuta umevuta bangi na kuua.
Sawa kaka, nimekuelewa. Sasa kwa nini wewe unavuta?
Swali zuri mdogo wangu. Unajua mimi nishakuwa ni tofauti na wewe. Sawa?
Ndio.
Ni tofauti?
Na mimi.
Kwa hiyo mimi niache tu. Huwezi jua labda nimevurugwa na mastresi. Alafu kuna mshamba shamba fulani hivi. Siku moja nitakuja nikupeleke. Eti ametokea kunipenda. Eti ni kweli kweli mimi kuwa na mpenzi?
Hamna.
Kupendwa?
Hapana.
Sura yangu inafaa kupendwa?
Hapana.
Gambonde bonde kabisa unavyojua sawa?
Ndio.
Tia gwala mdogo wangu. Nakuaminia, yani wewe ndio jeshi langu.
Hii sura ya mstari wa tano haiwezi kupendwa.
Unapatia kabisa.
Acha ushamba dada. Umetokea wapi?
Mchana makavu mdogo wangu. Kuaminia. Wewe sister vipi? Unanifuata mpaka maskani nipo na dogo wangu hapa. Umeshinda kunicall? Umeshinda kunipigia simu?
Hivi nimekufuata. Nataka unijibu swali hili moja, na sio mengi wala mawili wala mangapi.
Shida ni nini?
Mdogo wangu Latifa unatembea naye?
Tena. Oa nisikilize mapenzi. Nisikilize vizuri. Hapa nipo na dogo, mambo ya mapenzi siyataki. Wadogo, unamuona? Unamuona? Anataka kuzingua, anataka kuzingua. Kwa nisikilize mdogo wako Latifa kanifuata mwenyewe. Sawa? Nisikilize kwa makini basi, naongea wewe vipi wewe?
Nini bana, na mimi nina nafasi ya kuongea na data.
Nitakubalaza. Hii?
Hii kitu gani? Usishangae, nataka unijibu.
Hii? Amesababisha bangi zote zimeluka ni mchizi wangu.
Mimi zimeruka, mimi ndo nimezirukisha au ndo wewe?
Nisikilize kwa makini basi, nisikilize kwa makini Zena. Nisikilize kwa makini, hapa nipo na dogo kwa mambo sio kuzungumzia hapo. Kwa kama pesa, leo sina pesa.
Kwa hiyo
Nakupanga sasa sawa. Nitakukuta maskani. Je, tunapajua? Utanikuta geto kwangu.
Geto kwako mimi sipajui. Haujanielekezaga hata siku moja.
Sasa nitakupigia simu utanikuta sawa.
Haya sawa.
Haya, jishekeje basi. Utanikuta mahomu. Nitakupigia simu utanikuta geto.
Haya sawa, mimi naondoka zangu.
Alafu ukiwa unakuja jiandae.
Lakini sijapenda tabia yako.
Nimekumisi kinoma noma.
Sijapenda tabia yako.
Nenda.
Haya, mimi naondoka.
Nenda napiga order ni mapesa ni maana hizi simu hizi. Napiga. Na unamjuaga Don Mapesa. Ana mambo ya hela hela. Kwa hiyo tumzingatie, alafu majuzi kati hapa kuna mzigo wake niliupoteza. Kwa hiyo najua nikifika au sikia anamkatia bwana. Kwa hiyo sikia. Chukua hapo. Ukienda nyumbani. Ukienda nyumbani. Alafu zingatia masomo. Mjinga wewe.
Mambo gani ya kijinga kijinga unataka kuniletea hapa mimi?
Jamani, wewe mwanaume jamani.
Penzi mapenzi.
Mbona unakuwa hivi?
Una shida gani wewe mwanamke? Una shida gani?
Mbona unakuwa hivyo? Siku hizi hata sikuelewi, sijui umekuwaje.
Nimekuwaje kivipi? Nilikuwa mtoto mdogo alafu ndio nimekuwa au vipi?
Hamna, yaani tatizo lako wewe unijali mimi mke wako.
Na nikujali nini? Kila kitu kipo nyumbani hapa.
Sio kwamba kila kitu, kuna vitu vingine mimi nahitaji kama mke wako.
Unakosa nini hapa? Oh shit. Ni kitu gani hicho? Hembu niambie, hembu kuwa mwazi maana ni kama vile unazunguka mbuyu yani. Mimi sikuelewi kwanza. Nishavurugu hapo. Nataka nitoke zangu.
Mume wangu samahani. Unajua siku nyingi huko nyumbani, unajua nimemiss kushika mtoto.
Utanichosha wewe mwanamke. Mimi nina mambo mengi ya kufanya. Usiniletee masuala mapenzi mapenzi. Mimi pesa kwanza, mapenzi nini? Mtoto utashika, wewe una haraka ya nani ya kwenda wapi?
Lakini mimi sikupendwa, mana wakunipenda taki kunipenda, bado simwoni. Unahisi ni nani atanipenda? Binadamu tumeumbiwa madhaifu, unafanya
Hello guys, anizungumza hapa ni Ngosha Family, ukipenda nite Salum Samuel Daniel Masunga, unanipata. Mimi ndo mwandishi wa hii series Tatizo Pesa. Kwa hiyo wadau mnaonifuatilia, sina budi kuwaambia msichoke, vijana tutakaza buti. Na kingine, naomba msichoke sana kunifuatilia. Ingia YouTube, andika Ngosha Family, unanipata. Kitengo mwenyewe hapo, kapteni.
Yeah, Doni Mapesa hapa. Adamabai from Usure. Katika movie ya Tatizo Pesa nimecheza kama Taita, mtu fulani hivi mwenye maisha fulani ya kitofauti sana. So msichoke kuifuatilia hii movie, ni movie moja nzuri sana, inaelimisha, inaburudisha na inasisimua pia. Wasanii wako.
Kwa majina yangu naitwa Latifa Musa, lakini pia kwenye hii movie nimecheza kama Latifa Musa. Tunahitaji sapoti yenu nyie wasikilizaji, watazamaji wa movie ya Tatizo Pesa. Msikate tamaa ya kutufuatilia. Tunahitaji sapoti yenu sana, lakini pia tunawaahidi kuwa na sisi tutajitahidi kadri ya uwezo wetu, tutafanya vizuri na vizuri na zaidi.
Kwa jina naitwa Mr. Asmani hapa. Ukinipata kwenye movie yangu naitwa 145 Kitengo. Hisia za katuni, tabasamu la mdoli. Ndo mimi hapa.
Mambo, kwa majina naitwa Zena Juma. Nimecheza kwenye Tatizo Pesa, nimecheza kama mke wa
Mwezi Musa Asmani. Kwenye Tatizo Pesa nimecheza kama soja wakabaji, ukikata vibaya na kushusha, au sio?
Kwa majina naitwa Rita Bahati. Katika hii movie nimeigiza kama Edita. Nawaombeni sana watazamaji wetu, msisahau kutufuatilia.
Ndio mimi hapa kwa majina naongea Frank John kwenye movie ya Tatizo Pesa nimeigiza kama Ezekieli. Yes, msisahau kutufuatilia.
Kwa majina naitwa Musa, kwenye movie nimecheza kama MM. Pia na wasihi sana mashabiki zetu wote mnaotuangalia huko mitandaoni, karibuni sana mtuangalie. Na
Kwa majina naitwa Ali, ila kwenye hii movie nimecheza kama niga mzee wa kukaba.
Yeah, kwa majina naitwa Shafi Salimu Hassan. Kwenye huu movie nimecheza, jina langu nilo hilo Shafi Salimu Hassan, ila usichoke kutufuatilia.
Majina naitwa Mkoma. Kwenye movie nimecheza kama 32.
Ya pia usisahau kusubscribe YouTube Ngosha Family, like, comment, share kwa marafiki.
Lakini pia msisahau kutusubscribe pale YouTube, andika Ngosha Family Film. Yeah, tunahitaji mtufuatilie sana.
Yeah, usisahau kusubscribe account YouTube Ngosha Family Films. Like, comment and share together.
Usisahau kusubscribe YouTube, tunapatikana kwa jina la Ngosha Family Film Production. Usisahau kulike na kushare.
Andika, ingia kwenye YouTube hapo, andika Ngosha Family utatupata. Usisahau kusubscribe.
Subscribe. Rudia.
Subscribe.
Subscribe. Ngoja, hii hapa itakuwa behind the scene.
Usisahau kusubscribe.
Subscribe.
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 Ehe. Ongea. Ongea.
Usisahau kusubscribe na kucomment kwenye channel yetu YouTube ya Ngosha Family.
Usisahau kusubscribe hapo YouTube. Na mengineyo mengi yatakayofanyika. Usiwaze, sio hii tu. Oa. Ni mwendo wa
Kwa Kwenye YouTube andika Ngosha Family, lakini pia usisahau kusubscribe, like, comment. Ya utatupata hapo, lakini usisahau kuna ngoma ingine inakuja hapo, sio muda mrefu sana.
Kutusubscribe na kutucomment, andika, nenda kwenye
Subscribe.
Family. Ngoja, nimekosa, ngoja nani.
Rudia.
Ehe. Yes, nenda YouTube andika Ngosha Family, usisahau kutusubscribe na kutucomment. Yes, kuna mengineyo yanakuja makali zaidi ya haya.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na mengineyo yafuatayo.
Yeah, ila usisahau kusubscribe na mengineyo pia.
Usisahau kusubscribe.
Rudi hapa, rudi hapa. Rudi hapa. Soja ngoja.
Ngoja.
Subscribe. Subscribe. Haya, mwambie.
Sa.
Subscribe.
Subscribe.
Yeah.